Habari mtazamaji wa JM News. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu. Karibu kwenye uchambuzi uliotukuka, uchambuzi ulioimarika, uchambuzi ambao utapata data pamoja na mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea katika maeneo ya kimichezo. Nipo na kocha Godlisten MURO. E bwana kocha, habari yako?
Bwana, namshukuru Mungu niko salama bwana Dula aka Mr.
Ndio.
Mbegu.
Mr. Seed.
Na ligi kuu ina mtu wa kuitwa Mbegu. Uliza siku moja nikamwambia
Tupo wawili pale, tuna Hussein Mbegu na Yahya Mbegu.
bwana familia yule, afu ukakwepa kwepa tu hivi.
Hapana.
Bwana uko vizuri bwana Mbegu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Naam, naam.
Napenda nikusalimie kidogo kwa lugha yetu ya nyumbani. ¿Cómo estás?
Estoy bien, muy bien.
Muchas gracias.
Muchas gracias. Y tú?
Muchas gracias.
Safi.
E bwana kocha MURO, miongoni mwa maneno kutoka kwa kocha Pep Guardiola aliwahi kusema, when Bernardo Silva is in, I gotta go to bed and sleep and I will sleep very peacefully.
Naam.
Akiwa anamaanisha nikiwa nimemweka Bernardo Silva kwenye kikosi changu, basi mimi nitaenda kulala na nitalala kwa amani kabisa.
Naam. Kabisa.
Coach Steve Barker inaonekana na Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, na inaonekana ni mtu ambaye kama akiwepo kikosini, kocha Steve Barker huwa anakaa na kusimama kwake ni mara moja moja sana.
Naam.
Performance ya Clatous Chota Chama inatuambia nini mpaka sasa?
Na kama akisimama Steve Barker labda asimame kushangilia. Au sio? Au amesimama kwenda kumuelekeza tu mchezaji mwingine pale, lakini sio Chama, sio?
Kabisa kabisa. Ndio.
Yes, umetoa mfano mzuri sana uliomuunganisha Bernardo Silva na Pep, na unakumbuka move bora kabisa iliyowahi kufanyika kwa Man City kutoka AS Monaco ya moto ilikuwa ni usajili wa Bernardo Silva ambao waliunda Monaco fulani nzuri sana.
Ndio. Kabisa. Ndio. AS Monaco 2017 hiyo.
Lakini ilianzia 15, 16, 17 ambayo ilikuwa Monaco dume, kocha Leonardo Jardim, goalkeeper yule Mcroatia Daniel Subasic, akina Djibril Sidibe, Benjamin Mendy, Fabinho, Bernardo Silva, Radamel Falcao alikuwa striker na Mbappe, Yannick Ferreira Carrasco winga moja, Thomas Lemar winga nyingine.
Ndio. Ndio. Radamel Falcao. Ndio.
Tutazungumza siku nyingine mambo ya kimataifa, yes.
Tutaizungumzia kwa kina hiyo, yes.
Lakini alimaanisha kwa kiasi kikubwa kwamba mchezaji ambaye mara nyingi ubongo wake unakuwa ni kompyuta ya timu kuweza kuprocess vitu na vikafanya mambo yatokee, anakuwa ana utulivu sana, hasa wa kuangalia namna gani ambavyo timu inaweza ikatengeneza nafasi na kufunga, kwa sababu kazi kubwa sana makocha wanaoifanya kwenye viwanja vya mazoezi kwenye timu nyingi za football ni kutengeneza defense pamoja na muundo wa kuandaa shambulizi, ile build up.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yaani timu nyingi sana makocha wanaandaa ile nasema plani ya mazoezi ya namna timu itatakiwa kudefend, lakini wanaandaa sana plani ya timu inavyotoka chini kwenye phase tofauti tofauti. Lakini kuna watu ambao wamezaliwa naturally huwa wanaimaliza kazi ya mwisho ya kufanya creation of chances, utengenezaji wa nafasi.
Ndio.
Sasa hawa duniani ndio maana wananunuliwa sasa hivi kwa gharama kubwa sana, si ndio?
Kweli. Ndio.
Ndio maana sasa hivi kuwapata wakina Andres Iniesta inaweza kuwa ni wachache sana, akina Mesut Ozil ni wachache sana wanaozaliwa, akina Cesc Fabregas ni wachache sana, hao akina Clatous Chota Chama sasa ndio wanakuja kudumbukia huko, akina Aziz Ki, akina Faisal Salum. Na ndio maana kwenye ligi yetu unaweza ukawaimba ma playmaker wengi, lakini unaona yakija majina ni machache tu, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, maybe Allan Okello kwa sasa, Clatous Chama huyo, Faisal Salum Feitoto, yani wanahesabika kwa vidole vya mkono.
Chama. Ndio. Ni wachache mno.
Yani sio kundi kubwa kama ambavyo wanasema madefender, viungo wakabaji, mawinga ambao ni wengi sana.
Ndio, ndio.
Sasa nafikiri Chama katika moja ya nyakati ambazo anafurahia sana muda wake wa football. Amewahi kufurahia football kwa muda mrefu sana akiwa na jezi ya Simba Sports. Nyakati alizokuwa na kina Mugalu, kina Miquissone, kina Larry Bwalya, kina Kagere Boko na kadhalika. Alifurahia, alicheza hatua za makundi, robo finali na Simba mara kadhaa. Lakini move yake ya Berkane haikuwa sawa. Young Africans alichukua ubingwa yes msimu uliopita na kikosi, lakini bado utazungumza kesi ya yeye kuwa na ile longevity Muda mrefu wa kucheza ndani ya kikosi haukuwa wa kutosha.
Ndio, ndio.
Lakini this time Simba dirisha dogo kuna thamani amekuja kuiongeza. Hata ikitokea msimu huu anasema it's over, nimemaliza rasmi soka la Tanzania, naondoka.
Ndio, ndio.
Anaondoka kwa heshima ya juu sana. Anaondoka kwa heshima sawa na ile ambayo wakati Zidane analiaga soka la dunia 2006 baada ya kupigwa red card kwa kumpiga kichwa Marco Materazzi na fainali ya Ufaransa na Italia, ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho ya dunia na ndo yake ya mwisho ya mpira akiwa na miaka 34.
Ndio. Ndio, ndio.
Alistaafu, watu wakashtuka, anaondokaje Zinedine Zidane miaka 34?
Ndio.
Lakini juzi kati hapa msimu uliopita ameondoka Toni Kroos katika miaka hiyo 34.
34.
Dunia ikiamini IQ yake kwenye eneo la kiungo ilikuwa kubwa, lakini ilikuwa ni time ya kusema it's over.
Bado inahitajika.
Lakini kwa Chama ikitokea atasema hivyo, atakuwa ameondoka kwenye heshima ya juu sana, kwa sababu vitu ambavyo vilionekana vigumu kwa Simba hii misimu ambayo hayupo, na wakati alivyorudi imeonekana analainisha vitu, anabadilisha sana maji yanakuwa divai, anabadilisha jiwe linakuwa dhahabu kwa haraka tu, kwa maana ya vitu ambavyo vilikuwa vigumu sana.
Ndio.
Msimu huu ameingia Simba wamestruggle sana kupata namba 10 ambao ni pure namba 10, classic namba 10.
Kwao. Ndio.
Maana yake namba 10 ama kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kupika vitu. Although ukimwangalia kwenye format ya timu, kwenye formation anaonekana anatokea kushoto, lakini yeye anapika vitu vinavyopatikana hapa ndani kwenye hiyo namba 10.
Ndio.
Ahoua alivyoondoka na mabao 16 kama top scorer msimu uliopita, Simba imewatesti watu wengi sana. Fadlu alishamtesti Joshua Mutale hapo kwenye namba 10 japokuwa ni winga.
Ndio.
Ameshatestiwa Morris Abraham. Ameshatestiwa Neo Gift Maema japokuwa sasa hivi Baka anamtumia kama namba 8 central midfielder.
Okay.
Ameshatestiwa Ino Jospin Loemba kwenye eneo lile lile.
Loemba. Yeah.
Lakini master of occasions zote zinazofanyika kwenye namba 10 bado Chama amekuwa anazipika. Ndio mtu ambaye tunasema anatumika kama ufunguo kwenye defense zote ngumu unazozijua, either kwa pasi yake, either kwa kufunga yeye, either kwa kuihamisha kabisa defense line ya timu pinzani ili Simba iweze kupata chance ya kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo chini ya Steven Barker, Steven Barker anafurahia kwa sababu ameitengeneza timu plus wachezaji ambao wameingia dirisha dogo ambao wanadominate mechi.
Ndio.
Chama utamfurahia zaidi akiwa anacheza kwenye timu inayodominate mchezo, kwa sababu anakuwa huru kufanya matukio.
Yes, yes.
Although msimu huu ametupa version ya tofauti, ametupa toleo tofauti la Chama, anaye press, anaye kaba, anaye track back, anayetoka na timu chini. Hiyo ni energy ya juu, fitness yake, na inawezekana kuna sababu nyuma yake kwa nini Chama msimu huu anaonekana ana energy sana, kwa nini Chama msimu huu anaonekana kama vile ndo anaanza maisha ya soka, wakati tunatambua kwamba tangu ametoka Dynamo pale Zambia, amecheza Zesco, tunazungumza ni mchezaji ambaye ameshatumika karibia misimu 8, 9, 10, lakini performance hii tunamuona nao kubwa sana.
Kabisa. Kabisa.
Inawezekana ni muda ambao alispendi kiwanjani msimu uliopita ulikuwa mdogo, kwa maana akiwa Young Africans ilikuwa ngumu kuanza kila mechi, ilikuwa ngumu kumaliza dakika zote 90 ama kuzicheza dakika 90 zote, sababu timu tayari ilikuwa na namba 10 ambao alishaunda chemistry ambao ni Aziz Ki.
Kabisa. Ndio, ndio.
Yeye Pacome na Max walikuwa wanamtosha Gamondi, Miloud Hamdi, Sead Ramovic katika nyakati tofauti. Kwa hiyo yeye alikuwa ana uwezo wa kutunza muda mwingi sana bila kutumia kiwanjani zaidi ya zile dakika chache anazopewa.
Ndio.
Ameenda Black Stars vile vile, sio kila game alikuwa anaanza kwa sababu ya uwepo wa hawa kina Maruf Shakei kwenye kikosi, si ndio?
Yeah.
Ambao tayari walikuwa kwenye kikosi. Unazungumza kina Idrisa Diomande ambao waliingia kucheza kwenye eneo lile lile anaocheza yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuona hata kwenye hafu ya kwanza ya msimu akiwa na Singida msimu huu ana flourish, na ndio maana ameondoka Singida Black Stars akiwa na mabao mawili ikiwemo moja la penalty dhidi ya TRA.
Mawili tu.
Kwa hiyo kutokea hapo Simba amekuja leo hii tayari ameshafunga mabao 6 na kutoa assist 4.
Ndio. 5.
Unazungumza mchango wa takriban mabao mangapi?
11.
11. Plus yale ambayo alitoka nayo Singida Black Stars mangapi?
Mawili.
Tunazungumza mangapi?
13.
13. Kwa hiyo huo mchango mkubwa wa mabao hayo, imagine 11 yako ndani ya Simba Sports.
Yeah.
Maana yake ni kwamba Energy ambayo Chama amekuja nayo, ambayo ameitunza last season, ambayo hakupata dakika nyingi za kucheza. Tunasema mchezaji anapotumika kwa mfano mechi zote 30, akicheza dakika 90 kila mechi ni dakika 2700.
Ndio.
Ilitokea msimu juzi kwa mchezaji mmoja tu kwenye ligi kuu kumaliza dakika zote 2700.
Zote 2700.
Alikuwa ni Edson Katanga wa JKT Tanzania.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, center back wao ambao ni nahodha pia, ndo alimaliza mechi zote 30 na dakika zote 90.
Ndio.
Sasa mchezaji wa aina hiyo huwa feedback inakuja next season. Msimu uliofuata Edson Katanga alikuwa ingia toka JKT.
Ndio, ndio.
Msimu huu ndo kabisa kwenye safu ya ulinzi ya JKT na Pasco Musa Mambi pamoja na kijana Laurian Makame kutoka Zanzibar.
Ndio, ndio.
Ndio unaona wanacheza, kwa sababu kuna wakati ukitumika kupita kiasi, kama ukupata recovery session nzuri za kurejesha utimamu wako, utapitia kitu kinachoitwa second season syndrome, triple S.
Utimamu wa mwili.
Maanake uchovu unaoleta impact ya kiwango cha chini ambacho mara nyingi unachangiwa na energy kubwa uliyotumia msimu unaokuwa nyuma yake. Kwa hiyo ile second season, kwa maana ya msimu wa pili unaofuata, mara nyingi unakuwa uko down. Sasa Chama yeye at least kile ambacho alikitunza last season kwa kucheza dakika chache chache Singida pamoja na Yanga msimu huu akiwa na Black Stars, msimu uliopita akiwa na Yanga, ni kama vile kuna energy kubwa sana ambayo ilibakia kwenye mwili wake.
Ndio.
Ukiplus brain yake, ukiplus kikosi ambacho kinaonekana kimechangamka, wingers wanakimbia, kina Libasege, kina Nseura, kina Mpanzu kwenye eneo la ushambuliaji, ana watu wanaweza kumfanyia kazi kubwa kwenye eneo la chini, kina Kagoma, kina Kante, kina Maema.
Ndio.
Sasa unakuja kuplus majukumu anayoambiwa na Steven Barker kwa hivi sasa. Ikitokea umehitajika ku track back kwa ajili ya kuisaidia timu nyuma ya mpira, it is fine. Lakini nakutamani sana ni kuone impact yako kutokea kwenye mstari wa katikati, ile halfway line, kuelekea kwa mpinzani, kwa sababu pale ndipo thamani ya mshahara wako, bonasi zako, signing fee iko pale, kwa sababu pale ndio nusu yako ya maajabu ya maisha yako ya football.
Pale. Ndio, kuelekea mpinzani. Ndio.
Hapa ndipo ambapo unakuja kumpata akiwa kwenye performance ya juu. Mechi 6 zilizopita including hii ya leo, amehusika kwenye kufunga bao kwenye mechi 5 kati ya 6.
Kati ya 6.
Sio performance ya kitoto. Mechi ya Fountain Gate alifunga bao, mechi ya Namungo, mechi ya Young Africans, mechi ya Tanzania Prisons, mechi ya JKT, mechi ya Mashujaa.
Ndio. Prison. T.
Sio kama unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo involvement ya kufunga tu. Na ndio maana kwenye hizo mechi ameshahusika kwenye mabao 6 ya kufunga. Sio kama unanifahamu vizuri.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo unaweza ukaona inawezekana ukitaja wachezaji wachache hivi karibuni wako kwenye top performance, wako kwenye fomu ya hali ya juu, achana na ile class, yani daraja lao ni kubwa, fomu ya hivi karibuni, Simba utamtaja Clatous Chota Chama, Yanga utamtaja Allan Okello, utaenda Dodoma Jiji utamtaja William Edgar, utakwenda Azam utamtaja Faisal anafunga back to back maybe na kuassist, si ndio?
Faisal Salum. Ndio, ndio.
Utakwenda TRA utawataja akina Akandwanaho, akina Ami Mapaka, akina Chobwedo, kwa sababu pia wamekuwa katika performance ya juu. Ukienda Coastal utasema labda Bakari Msimu na Maabadi wako kwenye form ya kiwango cha juu. Kwa hiyo ni wachache sana ukitaja timu moja moja na kila mchezaji ambaye yuko kwenye form kwa hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo Chama ana stand pale on top akiwa anafanya kazi kubwa sana. Lakini yote hii nimefanya research yangu nikagundua kuna kiwango cha nishati ama energy ambayo aliweza kuirestore, aliitunza kwa muda mrefu, ambayo hakutumika sana Young Africans pamoja na Black Stars this season, japokuwa michuano ya Kagame tayari alishavaa medali ya ubingwa wa michuano ya Kagame wakiwafunga Al Hilal mapema tu kwenye pre-season za msimu huu kabla hujaanza, akiwa na Black Stars, na karibia mechi tatu zote za kuelekea finali alikuwa kwenye form, ikiwemo finali ambaye alipiga chuma mbili dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambaye tayari kocha Ibenge alikuwa ameshakwenda Azam, timu ikiwa chini ya kocha Mromania Laurentiu Reghecampf ambaye alikuja nayo pale uwanja wa KMC mapema mwezi wa 8 ule kama sio wa 7 kabla ya michuano ya CHAN.
Aliitunza. Ndio. Ndio. Mdumani.
Kwa hiyo kutokea hapo unagundua Chama yuko katika kiwango bora kwa sababu kiwango cha energy alichotunza, ukiplus ile brain yake, utulivu anaopata kwenye kikosi ambacho kila mechi hivi sasa ukiangalia Simba iliyoanza msimu na Simba ya dirisha dogo la usajili la Disemba Januari, utaona hii ya sasa hivi ina uhakika wa kudominate mechi.
Ndio.
Inashinda na inamwambia mpinzani, nitakuweka kwenye kipago, utakaa kwenye hafu yako muda mrefu wa mchezo, zaidi ya moment chache ambazo tutakuwa si labda tumeluzi kwenye possession.
Mrefu sana.
Lakini kipata timu ya aina hiyo, utamuona Chama ana flourish, utamuona akitengeneza nafasi, utamuona akifunga mabao, utamuona akitrack back kwa ajili ya timu. Kwa hiyo nafikiri Steven Barker yuko katika nyakati bora za kumtumia Chama kama ambavyo waliwahi kufanikiwa kupata nyakati hizo akina Patrick Aussems, aliwahi kufanikiwa kupata nafasi nyakati hizo kocha Didier Gomes da Rosa, kwa sababu Chama alikuja akapishana na Pablo Franco Martin, kocha wa Maghreb de Fez inayoongoza ligi kuu ya Morocco kwa hivi sasa, ambaye aliwafikisha Simba robo finali ya kombe la shirikisho msimu wa 21-22 dhidi ya Orlando Pirates, wakiondolewa Orlando Pirates ile ikiwa chini ya makocha wawili ambao walikuwa kama wote ni interim, sababu kocha mkuu alikuwa ameondoka, alikuwa Mandla Ncikazi pamoja na Fadlu Davids wakati akiwa Orlando Pirates.
Ndio. Ndio. Orlando Pirates. Ndio. Davids.
Kwa hiyo kutokea hapo utaona Chama inawezekana kama Simba wataturn out mambo na wakawa mabingwa, inawezekana akawa anakimbizana na tuzo ya MVP ambaye ameshawahi kuishinda Simba katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo binafsi, kama hatakuwa na majeraha, kama hatapitia yule adui namba moja wa wachezaji ambao ni majeraha pamoja na kupotea kwenye form, nafikiri yuko kwenye kurasa bora sana za maisha yake akiwa amerejea Simba, hasa nyakati hizi ambao alipitia ukosoaji mkubwa kwamba maybe Simba imemrejesha mtu ambaye anakuja tu kula pensheni na kumalizia msimu mmoja labda miwili ya kutafuna pesa yao, kwa sababu alishafanya kazi nzuri, wanamuona ni kijana wa dhahabu, wa Italiano wanasema il bimbo di oro, kwa nyakati hizi ambazo anamaliza.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye hajaja kuwaonyesha kwamba mimi nimekuja kama mtu wa kuja tu kula pensheni.
Ndio.
Ameonyesha kwamba sikiza, nakuja kuwaletea sanaa ya kutengeneza nafasi vijana wanaokuwa kina Maurice Abraham, vijana ambao tunategemea maybe wawe na brain katika eneo la mwisho kina Libasege, kina Anise Ura.
Kabisa.
Lakini at the same time nakuja kuwaonyesha pia eneo lingine la pili, sio tu kuwa playmaker wa kutengeneza nafasi, namna unavyotakiwa kufunga ukiwa comfortable. Bao ambalo lilikuwa la pili kwa upande wake na kwa Simba.
La pili, yes.
Sawa.
Ndio.
Kona leo kafunga kona goli, au sio?
Kuna goli. Ndio.
Angalia utulivu kwenye mechi ya dabi. Angalia utulivu kwenye mechi dhidi ya JKT ambao walipata bao hilo hilo moja.
Moja.
Angalia utulivu kwenye mechi dhidi ya Prisons. So far so good, yuko kwenye top top performance kwa hivi sasa, na hasa ukipiga mahesabu historia yake ni nzuri kwenye ligi yetu, historia yake ni nzuri kwenye jezi ya Simba Sports.
Ndio.
Ni kama vile anaendelea tu kukoleza wino kwenye kumbukumbu nzuri ambazo amewahi kuziweka kwenye vitabu vya Simba Sports.
Mwalimu MURO, kabla hatujafunga, mimi naomba nimpe Clatous Chota Chama jina jipya, ukiachana na Mwamba wa Lusaka, ukiachana na Triple C.
Naam. Triple C.
Thierry Henry amempa Bruno Fernandes msimu huu jina Bruno Fernandes.
Braino?
Fernandes.
Kwa maana ya ubongo Fernandez.
Ubongo Fernandes.
Thierry ndio.
Thierry Henry.
Sawa.
Mimi naomba nimpe Bruno Chama.
Braino?
Chama.
Kwa Clatous Braino Chama.
Clatous Bruno Chama.
Unaitoa ile Chota.
Ile Chota nimeitoa mimi waza. Kwa mimi kwa sasa hatakuwa na Triple C.
Au yawe manne.
Itakuwa ni CBC.
Atakuwa na CBC.
Clatous Bruno Chama.
We kiboko kabisa.
Bwana mtazamaji wa JM News, mpaka sasa tumefikia tamati. Mpaka wakati mwingine, bye bye.